Masanja Television.
Yes, mtazamaji wa Masanja Television, tupo katika kanisa la kimataifa sana, kanisa linaloinua waimbaji wa nyimbo za Injili wengi wengi wa kimataifa na kitaifa pia. Linafahamika kwa jina la Mito ya Baraka Church, liko pande za Jangwani huku. E bana, hapa kanisani ujue pana walinzi. Njoo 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 njoo. Pana walinzi, afu pana tukio moja linaendelea ndani huko, lakini nikaona sio mbaya nipige story na walinzi. Ushazoea sehemu wanalinda sio wapi. Bana, mambo vipi?
Shwari, ni aje?
Shwari?
Kama kawaida.
Unaitwa nani bro?
Naitwa Jackson.
Sauti kidogo.
Jackson.
Jackson.
Yeah.
Uwepo wako uko hapa kwa ajili ya nini?
Hapa nadumisha usalama.
Unadumisha usalama. Hivi kanisani huwa kunatokea vurugu?
Hamna vurugu yoyote.
Sasa kwa nini unahisi umekuwepo hapa na kanisani waga?
Tunaweka usalama kudumisha vyombo mbalimbali, ulinzi, tunadumisha ulinzi.
Ulinzi kwake pia ni ulinzi. Naona kuna kamanda pia mwingine hapa. Bro, mambo?
Poa, vipi?
Shwari?
Kama kawaida.
Wanakuita kamanda nani?
Naitwa Benjamin Paulo.
Benja?
Benjamin Paul.
Benjamin Paul.
Yes.
Uwepo wako upo hapa kwa ajili ya nini?
Niko hapa kwa ajili ya kudumisha usalama maeneo haya kanisani ya.
Watu washazoea sehemu za maklabu ndo kuna ulinzi, lakini hadi hapa church pana ulinzi.
Ni kutokana na mazingira, kwa sababu mazingira ya hapa Jangwani ni mazingira ambayo yanatatanisha sana vibaka wengi, kwa sababu tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuweka mazingira sawa, na wakiona kwamba tuko tumesimama hapa kama maaskari, wanaweza wakaogopa kwa hatua moja ama nyingine kufanya tukio.
Unajua hii ni sehemu ya Mungu na unasema kuna vibaka, hawaogopi dhambi kuja kuiba.
Dhambi hawaogopi, kwa sababu kibaka huwa haogopi dhambi, kwa sababu kwanza ishara yake tu ya kuitwa kibaka kwanza ni dhambi moja kwa moja. Kwa hiyo ndio maana tumeletwa hapa kwa ajili ya kuweka mazingira sawa na kwa ajili ya kudumisha usalama.
Ushakutana naye kibaka siku ya kwanza au siku?
Hapana, sijafanikiwa kukutana naye, lakini kutokana na kwamba ameshafahamu kwamba kwa sababu sisi ni wazoefu katika eneo hili, huwa wanafahamu kabisa kwamba tukishafika hapa huwa hawafanyi vurugu yoyote, ndio maana huwa tunaletwa kabla ya tukio kutukia.
Changamoto kwako pia kama mlinzi, una changamoto yote ushakutana nao kanisani ujue?
Changamoto niliyokutana nayo kwa siku ya leo au kwa muda gani?
Muda wowote tu mwingine.
Sijakutana na changamoto yoyote kwa siku ya leo, na hata siku zote ambazo huwa nafanikiwa kufika maeneo haya huwa sijafanikiwa kukutana na changamoto yoyote.
Kweli?
Kabisa kabisa.
Acha bana.
Kabisa, tangia mimi naanza kufika maeneo haya sijafanikiwa kukutana na changamoto yoyote.
Mimi nakupa changamoto kidogo. Uko tayari?
Niko tayari bwana.
Masanja Television.